Siku ya Utalii Duniani huadhimishwa Septemba 27 kila mwaka, ambapo Bodi ya Utalii Tanzania kwa kushirikiana na Chuo cha Utalii Tanzania wanaungana na Watanzania wengine kuadhimisha siku hii muhimu kwa kupanda miti katika shule za sekondari za Kibasila na Miburani wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam. Eneo la Pugu Kazimzumbwi lililopo wilayani Kisarawe ni miongoni mwa maeneo yaliyotembelewa na watendaji wa Bodi ya Utalii na kuhamasisha utalii wa ndani.
Mwaka huu siku hii inafanyika kule nchi za Ufalme wa Kiarabu au kunaitwa Saudi Arabia, na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki amekwenda kule na delegation ni yote katika kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania tunashiriki kikamilifu na tumehamasika katika siku ya leo. Mjadala utakuwa ni kuangalia jinsi ya kuhamasisha watu kuwekeza katika utalii wa kijani. Utalii wa kijani unahusiana na mambo ya mazingira. Tufahamu kwamba ili utalii uweze kuwa ni endelevu lazima tuangalie sana mazingira yetu.
Tuhifadhi misitu ili tuweze kupata kuendelea kuona hivi vitu ambavyo tunayo, kwa sababu hii ni zawadi ambayo sehemu nyingine haipo kabisa. Kwa hiyo tupende wote kuhifadhi misitu, tuone kama ni rasilimali ya kwetu wote, tuitunze ili watoto wetu pia waje waione na wajukuu na vitukuu. Lakini kingine ni kwamba nawahamasisha waje watembelee maeneo kama haya, wapate, kwa sababu ni maeneo mazuri ya kupumzika, sehemu ambazo unaweza ukaondoa stress.
Licha ya changamoto ya Uviko 19 kuathiri sekta ya utalii duniani, filamu ya Tanzania The Royal Tour inatajwa kuleta matokeo chanya kwenye sekta ya utalii nchini.
Shukuru Mwenyezi Mungu na juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba baada ya kuja na hii Tanzania The Royal Tour wewe umekuwa shuhuda kutoka watalii wa 2022 kwa figa tulizonazo 600,000 inaweza kuongezeka. What does it mean? Maana yake ni kwamba zile establishments, hospitality establishments ambazo zilikuwa zimefungwa zimefunguliwa.
Maeneo mengi yameanza kufunguka kiutalii, yameendelea kufunguka na tuna uhakika kufikia mwisho wa mwaka huu watalii ambao wataendelea kuja nchini watakuwa wengi sana. Na tuseme kwamba tumerudi kwenye hali ya kawaida kama ilivyokuwa siku za nyuma na zaidi.
Aidha, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii anaeleza namna walivyojipanga kuisaidia serikali kuzalisha wataalamu watakaoisaidia taifa kwenye sekta hiyo.
Unajifunza tu ni 3 P's, investing in people. Sisi tunachofanya kama chuo tuna invest kwa watu kuhakikisha kwamba tunawaandaa Watanzania waweze kuwa na elimu iliyo bora, ili tunapozungumza swala la utalii, tunapozungumza swala la utalii wa kijani, waweze kuelewa maana yake ni nini na waweze kufanya. Sio hivyo tu, lakini wanashiriki pia kwenye kuconserve hizi natural resources. Kwa hiyo sisi kama chuo kwanza kabisa tunatoa elimu, education and skills kwa watu wetu, kwa wanafunzi wetu wanaokuja chuoni pale, kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye huu utalii wa kijani.
Siku ya Utalii Duniani mwaka huu inaongozwa na kauli mbiu isemayo utalii na uwekezaji wa kijani.